Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Karibuni tena kwenye mapishi yetu ya Ramadhani. Leo tutaangalia jinsi ya kuandaa hizi bites, yani vitafunio vinavyoitwa butterfly chicken, yani kuku wa vipepeo. Mimi nimetumia kidari hapo kiasi gramu 300 na nimemkata vipande vidogo vidogo, na nimetumia kitunguu thom na tangawizi mbichi kilosagwa kiasi kijiko kimoja cha chai na mtindi mzito uliokuwa hauna ladha nimeweka hapo. Tutachanganya, na kwa ladha ya kuku huyu unaweza kutumia bizari zozote utakazopenda. Mimi nilitamani tanduri, kwa hivyo nimetumia pilipili manga, tanduri masala na pilipili ya paprika ili kupata rangi ya wekundu wekundu, na ndimu au limau. Na kwa wale waliokuweko Marekani, gramu 300 ni ounce 12. Utachanganya vizuri, na unaweza kutumia sehemu yoyote ya kuku, pia kama ni paja au kama unataka kutumia ile sehemu laini inayoitwa tenderloin. Kwa hivyo mimi nimeongeza limau hapo. Kama nilivyosema, unaweza kutumia spices zozote utakazopenda mwenyewe. Alafu nimeweka cornstarch, yani wengine wanaita corn flour, lakini ni ile cornstarch inakuwa ni laini sana, nyepesi kama podari, vijiko viwili vya kulia. Alafu tutaweka pembeni, tutaanza kutengeneza mbatata. Na kwa mbatata mimi sikutaka kuzimenya, lakini unaweza kuzimenya, na nimezikata urefu namna hii ili niweze kufunika kuku na wembamba kiasi kama hivyo. Alafu tutaweka chumvi. Chumvi inasaidia kutoa yale maji maji ya kwenye mbatata, na pia niliweka na pilipili kavu ambayo sio lazima, lakini imenipa ladha, na nilikuwa nataka kupata kidogo design ya vidotodoto kwenye vipepeo vyetu, lakini hasikuipata sana, lakini sio vibaya. Kisha kuchanganya hapo, nimeweka cornstarch. Cornstarch kijiko kimoja kikubwa kwanza, inasaidia kucondition hizi mbatata ili ziwe laini, iwe urahisi kuzipinda wakati tunaweka kuku katikati. Alafu nikaongeza tena cornstarch kijiko chengine kikubwa, na pia inasaidia kuweka hizi pilipili ndani wakati uko unakaanga zisitoke kwenye mafuta. Alafu tutaweka pembeni kiasi dakika 10. Sasa hivi tuko tayari kuweka kuku, yani kutengeneza kipepeo chetu. Kama mnavyoona mbatata zimepindika vizuri na kuku ni vipande vidogo kama hivyo. Alafu tutaweka kijiti cha toothpick kama hivyo, katikati utakiweka ili kifunge vizuri kuku na mbatata. Kwa hivyo huyo ndo kipepeo wetu. Alafu tutafanya nyingine. Na mbatata hii moja ilikuwa imeshakatika, lakini hamna tabu. Na unaweza ukisha kuzitia hivi ukaziweka kwenye friji mpaka wakati mwenyewe ukiwa tayari kupika. Okay? Sasa hivi tuko tayari kukaanga, na nimetumia moto wa kiasi, sio mkali sana wala sio mdogo sana, na nitaanza kwa kuziweka hivi ili kuku aive vizuri, kwa sababu sikutaka mbatata zishike rangi sana, na vile hasa zina cornstarch. Kwa hivyo nimekaanga kiasi dakika 4 kamili, kiasi dakika 3 hivi nimepika kwa kuku, alafu nimegeuza, nimepika kiasi dakika 1. Na unaweza ku serve na sosi yoyote utakayopenda. Mimi nimefanya sosi ni pilipili ya nanaa. Nitaonyesha kwenye video nyingine, kwa sababu pilipili zile pia natumia kwenye vyakula vingine. Na baada ya dakika 4 hivi kwa ujumla, kuku wetu yuko tayari na amependeza na ana rangi nzuri kama mnavyoona. Tuko tayari kumtoa, na hapo tutaweka kwenye sahani. Wengine walikuwa crispy kama hivi, nyingine hazikuwa crispy, nyingine ziliungua kidogo, nyingine zilitoka, yani mbatata zili spread kama zimechanua, lakini hamna tabu. Na zimependeza na zilikuwa nzuri, na kuku kaiva vizuri kwa vile alikuwa tumemtia yogurt na tumemkata vipande vidogo vidogo, hakuhitaji kupikwa muda mrefu. Hapo mimi nimenyunyizia sosi yangu ya nana na sosi nyekundu ya sriracha pilipili. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na washukuru kwa support yenu. Nitawawekea viungo vote na vipimo hapo chini kwenye description box, na nawatakia siku njema na Ramadhani njema.